Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na matusi ya Aunty Ezekiel kwenda kwa Mose Iyobo, ambako Juma Lokole bwana ameposti kwanza hii, anasema la mwisho, koma tena koma kutaja familia yangu. Msenge mweusi. Kama kudanga kumekushinda, ni kugumu, unahisi huku kuna lolote, toa kichwani mwako. Leo ndo unazidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi? Unajua hata shule anaosomea mtoto unazidishiwa hela, huku pesa kumzikia mama yako tu ulikosa. Mbona uambii wa Tanzania nani alikuzikia mama yako? Anasema baraka ya kuja na mgari tu, hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuambia msiba, ukiogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongeza si ungeenda kutengeneza kwenu? Wache kuhangaika kwa mwanamke, mwanaume mzima. Toka nimekuacha hata chumba cha 50,000 kimekushinda, unapita ukihamahama, umekaa kwa damu lipata mziwe mpaka umefukuzwa. Uoni haya? Uoni? Anasema hivi Aunty Ezekiel, mimi leo nakiri rasmi kabisa nimekosea sana kuzaa na msenge kama wewe. Mwanume una makalio kama ya Nicole, ila mimi. So hapo bwana, huyu alikuwa ni Aunty Ezekiel na amemwandikia Mose Iyobo, na kuna jumbe zingine pia hapa ambazo nimekwisha kukusomea, so hakuna haja ya kusoma.
Sema siku hizi hasira kidogo umepunguza.
Nataka nikusogezee kitu gani ambacho Juma Lokole bwana akasema, ambako Juma Lokole ameposti huu ujumbe na kusema, mtume, vita imeanza jamani. Kumeanza kuchangamka, vita imeanza jamani. Huyu akaja akasema safi kabisa, pole sana anti, ila kuna makosa tunafanyaga wanawake kuzaa na useless people. Esima akaja akasema hebu tulia huko we naye, tujilipie tu watoto zetu ada, wao wajishaue na watoto kuwatoa out waonekane wanalea. Anasema kwamba tuangalie tu end of the day, wewe ndo umemweka tumboni, unajua machungu ya mwanao, period. Pia akaja akasema kipindi anapewa mpaka mimba hakuliona hilo, kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel bora ungezana familia ya mzee Kikala, hata Kobisi sio Moze. Pia akasema kwamba hawa watoto wao sio kwamba hawa mtoto wao sio kwamba hawa mtoto wao si mdada kabisa, na watoto wa siku hizi huko mashuleni wana smartphones, wanataka mtoto wao aishije huko shuleni jamani? Si wangetumiana meseji wakachambana huko DM yaishie huko huko kuliko kuwapa faida watu wengine. Imagine shule mtoto ataambiwa anaambiwa baba yake ana makalio makubwa kama ya Nicole. Anasema kwamba this is too much jamani. Akasema kwamba hekima ni jambo la msingi sana. Mtu unamtukana hivi mwanaume uliyezaa naye na kumfanya na kukufanya uitwe mama kisa tu amekukwaza. Huyu Aunty Ezekiel ni Mkristo kweli? Anasema mbona haya mambo hayaendani na imani yake kabisa, na Biblia inasema hivyo kwamba na Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Au akaja akasema kwamba kama hujazaa basi Mungu akupe mwanaume mwenye akili timamu zae naye. Akaja akasema hapo kwenye kodi na Isi Lukamba alisema kweli kukaa na tajiri sio ndio kufanikiwa. Akasema kwamba katika watu wapumbavu wewe ni namba moja. Kumbuka mwanao anakuwa na atakuja kuona huu upuuzi wako unaoandika. Sasa hii kwamba upuuzi wako unaoandika sahihi. Ukidhani unafurahisha mitandao, hii barua kwamba hii barua unaweza kumtumia yeye moja kwa moja katika simu yake, ingekuwa ni mwanamke unayejielewa. Na kumbuka tena, kama umesahau, huyo ni Baba Kuki. Haitatokea abadilike. Ajiheshimu wewe mwanamke usiyekuwa na haya na makalio yako kama maboga yarokosa mvua. Huyu akaja akasema huyu Aunty Ezekiel naye ni mshamba tu, mtu umezaa naye kila siku kuanikana.
Anasema kwa nini usikae kimya kuupa ulimwengu faida tu na mtoto anakuwa. Kwa sababu kwamba bora hata kamjibu, maana Mose Iyobo akipewa tumaiki mpaka awaongelee Aunty Ezekiel na kisauti chake cha kike hicho. Huyu akaja akasema du, kweli no reform no election. Wanaume wa Dar es Salaam bwana, hebu acheni kuota makalio, mkiachika yanaonekana. Kwa sababu kwamba makalio hapo ndo mbaya, mwanaume mwenye makalio kwamba wanaume wenye makalio wamewakosea nini jamani? Kwa sababu kwamba hii ni mbaya sana kwa mtoto, anaweza kuwa bold shuleni. Mitandao haisahau jamani. Huyu akasema kwamba ndo shida ya kununua generator ukidhani ni transformer. Huyu akasema kwamba ndizi moment ndio maana mastaa wengi wa kike huwa wanaishia kudate na vibenteni. Mwanaume mwenye hadhi na heshima zake hawezi kuoa mwanamke wa aina hii. Huyu akaja akasema kwamba na mwanamke mwenye akili timamu hawezi kuwa na mtu jamii ya huyo mwanaume anayeropokwa mitandaoni kwa mzazi mwenzie. Huyu akaja akasema pia kwamba maana akazidi kila mara ni Aunty Ezekiel na kusa tu, leo kapewa za uso. Huyu akasema kwamba nina mengi ya kusema ila kabla sijaendelea naomba ni haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, we mwenyewe fala tu, mtoto wenu mnamjengea nini mitandaoni? Mitandao inakudanganya wewe. Anasema kwamba unamtukana mwanaume makalio kama ya Nicole, mtoto wako anajisikiaje? Baba yake kuambiwa hivyo tena na mama yake mzazi kabisa. Anasema kwamba mtu mzima hovyo wewe. So watu wamemshambulia sana anti, wengine wamemshambulia Mose Iyobo. Akasema kwamba usimchokoze, anajua siri zako jamani mwe. So huyu hapa anasema kwamba usimchokoze mtu kama anajua siri zako. Anasema ila basi jamani inatosha, sababu ndio washaanza maneno hayaishi leo. Ya Rabbi tu astirie vizazi vyetu.